Jambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ambaye ninakuletea matangazo haya. Mwenzangu Beto Mara muda mfupi uliopita alikuwa akikupitisha katika dondoo za magazeti na hasa kwa magazeti yale ambayo yamekufikia asubuhi hii. Wiki ya viwanda, maonyesho ya wiki ya viwanda na hasa ni katika kuelekea mkutano wa Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC. Mkutano wenyewe unatarajiwa kufanyika tarehe 16 mpaka tarehe 18. Hivi sasa wiki ya viwanda kutoka ndani na nje ya nchi ndio imeanza leo. Ni maonyesho ya viwanda. Patakuwa na ubunifu wa namna ambavyo viwanda vinavyoweza kufanya kazi zake na kuzalisha bidhaa mbalimbali. Kwa hivyo wiki hii inaanza leo. Lakini leo tunazungumzia namna ambavyo asasi zisizokuwa za kiserikali zinavyoweza kushiriki kwa pamoja katika mkutano huu wa Jumuiya ya Kusini mwa Afrika SADC. Katika kuzungumzia masuala haya basi ninaye mgeni wangu anaitwa Gunga Tepani, yeye ni mkurugenzi mkuu kutoka Tango. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Njema tu kaka.
Kumekucha.
Nashukuru Mungu.
Tunapozungumzia mkutano wa Jumuiya ya Kusini mwa Afrika ni SADC.
Ndio.
Ambapo tunatarajia mwenyekiti atakabidhiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli baada ya miaka takriban 16 hivi.
Ndio.
Mwaka mwisho 2003.
Ndio.
2003 hivi ambapo Rais Benjamin Mkapa akiwa rais alikuwa ni mwenyekiti. Sasa tunarudia tena kukabidhiwa nafasi hii. Unafikiri nafasi yetu iko wapi katika kuleta maendeleo katika nchi yetu na nchi nyingine?
Tuna nafasi kubwa kwa sababu pia sisi licha ya kuwa wanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Nchi za Umoja wa Kusini mwa Afrika, pia sisi ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Sawa.
Kwa hiyo tunatengeneza wigo mpana zaidi wa kufanya kutengeneza fursa kwa ajili ya wananchi wetu, lakini pia kwa sababu nchi yetu sasa inaelekea kwenye uchumi wa kati na wa viwanda, nafikiri tunakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuleta wawekezaji hasa kwa nchi ambazo ni wanachama wa jumuiya ya SADC.
Sasa.
Lakini pia kwa wananchi wetu kuweza kupata fursa ya kufanya biashara na shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika hii jumuiya.
Leo tunaanza wiki ya viwanda.
Ndio.
Kwetu sisi ina maana gani katika kuelekea mkutano mkuu wa SADC?
Labda niseme kwanza kwamba kauli mbiu ya mkutano huu wote wa SADC ambao wiki ya viwanda inaisha tarehe 9, lakini mkutano rasmi unaanza tarehe 9 mpaka 18. Kwa hiyo kauli mbiu ni mazingira wezeshi kwa ajili ya maendeleo jumuishi na endelevu ya viwanda katika hii jumuiya ya SADC. Kwa hiyo ukiangalia unaona kwamba mkutano mzima umeelekea zaidi katika kuhakikisha kunakuwa na maendeleo jumuishi na endelevu ambayo yanaendeshwa na uchumi wa viwanda. Na nchi yetu tangu hii awamu ya tano Mheshimiwa Rais alipochukua madaraka amesema kwamba msisitizo wa nchi yetu ni kuelekea maendeleo ya nchi ya kati, maendeleo ambayo yanaendeshwa na viwanda. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa hii wiki kwa sababu itasaidia wale watu ambao wako mstari wa mbele katika au watoa maamuzi na watunga sera katika upande wa viwanda kuweza kuona maendeleo ambayo yamepatikana katika nchi zingine, lakini pia katika nchi yetu, na kuweza kuwakutanisha hawa watu na kupata fikra, uzoefu na ujuzi mbalimbali ambao unatokana na maendeleo ya viwanda kwa nchi zetu.
Uzoefu Kubwa ambacho viwanda vinavolia ni masoko.
Ndio.
Unafikiri kwa kutumia nafasi hii kuta sisimua kuweza kuhakikisha basi wanaweza kukuza kuzalisha bidhaa zao katika ubora wa hali ya juu na kupata masoko kwa kupitia hii jumuiya, hizi jumuiya zetu na hasa hii jumuiya ya Kusini?
Ndio, labda niseme tu kwamba mojawapo ya hatua ambazo nchi yetu itapiga kubwa sana ni kuhakikisha kwa sababu maendeleo ya viwanda vinatumika kama infrastructure ya kama miundombinu kwa ajili ya kuleta maendeleo.
Ndiyo.
Lakini katika yule mnyororo wa thamani kuna mahali kwingine ambako baada ya bidhaa kutoka viwandani kuna watu ambao wapo hapa katikati hadi kumfikia mlaji wanaweza wakapata fursa kubwa. Mojawapo ni tuseme mfano wa idara ya bohari kuu ya madawa yenyewe inaelekea kupata fursa moja kubwa sana ya kuwa msambazaji wa dawa kwa nchi zote za kusini mwa Afrika.
Kusini.
Kwa hiyo hiyo ni fursa moja kubwa sana, na mimi nafikiri kwenye hii wiki ya viwanda sasa ndo bohari kuu ya madawa pamoja na mashirika mengine na makampuni mengine yanaweza akatumia fursa hiyo kuhakikisha kwamba yanapata mikataba mikubwa mikubwa ya kuweza kufanya kazi nje ya nchi yetu na kuweza kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakua.
Watu wa uchumi na watu wanaofuatilia biashara wana kitu kimoja kinaitwa comparative advantage theory.
Ndio.
Nafikiri hiyo
Ndio.
unaifahamu kwamba kwa nini hizi nchi zisikubaliane kwamba kitu gani ambacho wanaweza wakazalisha kwa gharama ndogo ambacho nchi nyingine ambacho haizalishi, kisha wakafanya biashara tu nzuri. Kwa nini isifikie hivyo? Kwa nini tunaenda kufanya kwenye ile competitive?
Yeah.
Kwa nini tusifikie hatua hiyo ili tuweze ziweze hizi nchi zikaweza kupata faida?
Nafikiri hasa ndio jukumu la hawa watunga sera. Kwa sababu katika SADC kuna vyombo mbalimbali vya maamuzi.
Sawa.
Kuna jukwaa lile ambalo la juu kabisa ni hiyo mkutano wa wakuu wa nchi. Alafu chini yake kuna mkutano wa mawaziri mbalimbali na chini yake kidogo kuna kamati za kudumu za viongozi watendaji wale ambao ni wa wizara au katika hizo serikali za SADC.
Ndiyo.
Kwa hiyo nafikiri ulichokizungumza ni sahihi kwamba imefika wakati sasa nchi zetu ziweze kuangalia hasa katika ukanda huu wa SADC ziweze kuangalia nani ana comparative advantage kubwa kwenye eneo fulani zaidi ya mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hiyo itasaidia kuhakikisha kwamba sasa rasilimali ikiwemo fedha zinaenda katika kuhakikisha kunakuwa na miradi mingine mikubwa zaidi ya kuwahudumia wananchi wetu badala ya kuwekeza katika miundombinu au katika shughuli ambazo mwingine anafanya na ana uwezo mkubwa kama ulivyosema comparative advantage kubwa zaidi kuliko nchi nyingine. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni ndio njia na mwelekeo ambao nchi zetu zinatakiwa kuchukua.
Zinatakiwa kuchukua. Tuzungumzie sasa hizi asasi za kiraia ambapo nyie ndo wasimamizi wenyewe wa mambo hayo.
Ndio.
Mnafikiri mna nafasi gani kuanzia wiki hii ya viwanda mpaka tunapoelekea mkutano mkubwa wenyewe ambao takribani wakuu wa nchi 16 watakutana hapa kujadiliana masuala haya?
Sawa. Kwanza kabisa niseme sisi ni sehemu ya wananchi.
Sawa.
Kwa maana ya kwamba asasi zetu zinaundwa na wananchi. Wananchi wanaungana pamoja, wanatengeneza kitu kinaitwa asasi zisizokuwa za kiserikali.
Za kiserikali.
Na kwa hivyo tutakachokuwa tunakiongea inakuwa ni sauti za wananchi, kwa maana ya kwamba wananchi sauti zao zinatokana na wawakilishi wao ikiwemo wabunge, wa madiwani pamoja na watu wengine ambao ni wawakilishi kwa upande wa hizi vyombo ambavyo vinatambulika kikatiba. Lakini pia kuna sehemu ya pili ya ambayo sasa ni nguzo ya tatu katika nchi yoyote ile, kuna kuwepo na serikali, kuna kuwepo na private sector, nani ya kibinafsi, sekta binafsi pamoja na asasi za kiraia.
Sawa.
Kwa sisi lengo letu ni kuhakikisha tunafikisha mawazo na matamanio ya wananchi kwa watunga sera na watoa maamuzi. Na katika swala hili kwenye mkutano huu wa SADC tuna uwezo wa kufikisha hayo matamanio na mawazo Na maono ya wananchi mbele ya kamati mbalimbali za SADC, mbele ya baraza la mawaziri, lakini pia hata mbele ya mkutano mkuu wa wakuu wa nchi. Sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunachakata
yale mawazo ya wananchi,
mawazo yale ya wananchi na kuyafikisha katika namna ambayo viongozi wanaweza wakayatambua na kuyaelewa kirahisi.
Na kwa namna ambavyo mmefanya shughuli zenu hizi za kiraia mkisaidia serikali, ni mawazo gani ambayo ya wananchi ambayo mnahisi haya mmeyachakata na mkaweka katika lugha ambayo sasa inaeleweka, kwa sababu wao wanaweza wakasema jambo ili mkalijua ili jambo hili linakaa katika eneo fulani na mkalitengeneza vizuri mkalifikisha katika mamlaka za. Ni mambo gani hayo ambayo wananchi wanapendelea kuyasikia yakijadiliwa au yakizungumzwa?
Ndio. Yako mengi, lakini niseme machache tu. La kwanza ni kwamba kumekuwa na kama kuto kuunganishwa hivi kwa sera au protokali ambazo zinaamuliwa katika ngazi ya kikanda na utekelezaji katika kila nchi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wananchi wanachokiona ni kwamba wanashindwa sasa kufikia masoko, hasa swala la masoko, kufikia masoko kutokana na vikwazo mbalimbali ambavyo vimo katika ngazi ya nchi, lakini katika ngazi ya kanda vilishafanyiwa maamuzi. Moja, kwa mfano ukiangalia kwenye sekta ya kilimo, wananchi wanalima, wanapata mazao, wanavuna, wanapata mazao mengi tu na ya ziada, lakini ile ziada inashindikana kuuza nje ya nchi kwa sababu ya vikwazo au matamko ambayo yanatolewa wakati mbalimbali, matamko ya kisiasa katika ngazi zile za utekelezaji mikoa na wilaya na chini kule. Wakati ambapo sera na protokali katika ngazi ya kikanda inaruhusu mwingiliano wa hawa wananchi kufanya biashara ile tunaita cross border trade kati ya nchi na nchi. Kwa hiyo tunadhani kwamba hii kitu sasa ifike mahali serikali iamue kwa dhati kabisa kwamba tunafuata protokali zetu zilizokubaliana katika ngazi ya kanda na tunawaruhusu wananchi wetu waweze kufanya biashara.
Kwa katika hilo kwanza, unadhani kwamba haya maamuzi yanafanyika juu, lakini huku chini wananchi hawaelewi kwamba sina
Yes, kuna shida pia ya uelewa. Kuna shida ya uelewa kwamba naruhusiwa kufanya hivi, siruhusiwi kufanya hivi. Kwa hiyo sisi pia kazi yetu nyingine pia ni kuhakikisha tunajenga huo uelewa. Yes.
Sawa. Jambo lingine?
Jambo lingine ni kuhusiana zaidi na sisi sasa kupata nafasi ambayo sisi kama asasi za kiraia kupata nafasi ambayo ni rasmi, kwa sababu hata sasa hivi tunafanya kualikwa, lakini inavyopashwa ni kwamba tupate nafasi ambayo ni rasmi ya kuweza kufanya maingiliano au kufanya mazungumzo na hivi vyombo mbalimbali ambavyo nimevitaja. Kwa hiyo tunaita non-state actors mechanism ambayo haipo kwenye ngazi ya kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mchakato kama huo upo, lakini kwenye huku SADC huo mchakato haupo. Kwa hiyo tunajaribu kupigania kuhakikisha kwamba
Tunapata hiyo nafasi.
Tunapata hiyo nafasi ili tuwe tunafikisha mawazo ya wananchi na kuhakikisha hayo mawazo pia tunarudisha tena kwa wananchi ili waweze kutambua na kuzing'amua fursa mbalimbali ambazo zinakuwepo katika mtangamano. Yeah.
Kuna fursa nyingi kama ulivyosema, lakini mara chache sana ama wachache sana ndio wanapata hizo fursa. Kuna fursa hata za ajira katika hizi jumuiya zinatokea.
Ni kweli.
Lakini sisi katika kupigana tunakosa hizo fursa. Unakuta baadhi ya nchi ndio wanachangamkia hizo fursa, na hata wakati mwingine wakidiriki kusema wametoka Tanzania wakati si wa Tanzania. Kuna bwana mmoja alisema kwamba kuna sehemu kuna mtu aliomba kazi, amesema yeye ni Mtanzania lakini si raia wa Tanzania, ni raia wa nchi nyingine. Ndio hizo fursa unazotaka kuzisema kwamba wananchi wazifahamu, nyie mkipambana mtahakikisha kwamba tutachangamkia hizo fursa.
Ndio, ni pamoja na hizo, kwa sababu hiyo unayozungumzia ipo kwenye mojawapo ya suala ambalo tunataka tulifikishe mbele ya wakuu wa nchi, mbele ya kamati hizo mbalimbali, mbele ya mawaziri. Ni kitu kinaitwa mtangamano wa wananchi kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ni free movement of people across the region. Kwamba wananchi sasa wana uwezo wa kwa mfano Mtanzania anaweza kwenda Zambia na bila kuwa na vikwazo vingi vingi sana. Of course kuna vitu ambavyo vitabidi viwepo vya kuhakikisha kwamba sasa kama unavyosema kwamba huyu hii nafasi ilitakiwa ichukuliwe na kunakuwa na kitu kinaitwa kota. Hii kota ilikuwa ni ya Watanzania, kwa hiyo lazima ijazwe na Mtanzania. Kwa hiyo tutengeneze mazingira na nafikiri tayari tumeshaanza kwa sababu tuna vitambulisho vya taifa, tuna passport mpya, tuna nafikiri zile leseni za udereva ambazo zinatengenezwa zimewekwa katika database, kanzi data moja moja ambayo inamtambua mwananchi na hii masuala ya alama za vidole na nini kutambulika itasaidia kuhakikisha kwamba huyu anayeajiriwa kweli ni Mtanzania, kwa sababu hizi kanzi data zitakuwa zinapatikana kule katika ngazi ya SADC au ngazi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pia.
Iwafikie. Ndio.
Kwa hiyo niseme hiyo ni sehemu moja tu ya, lakini kuna mambo mengi. Kwa mfano hata unapokuwa tuseme mfano umeajiriwa na serikali ya Tanzania au umeajiriwa na chombo fulani ambacho kipo hapa nchini, lakini sasa unahamia nchi kama Botswana au Zimbabwe au Afrika Kusini, basi ukifika kule usianze upya, uende na vile vitu vyako vyote kuanzia bima, kuanzia yani, kwa hiyo kuwe na huu mwingiliano wa hizi huduma pamoja na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika kanda yetu ya kusini mwa Afrika.
Sawa sawa.
Yeah.
Tutakuja kuzungumzia changamoto ambazo tunapatikana katika mambo ya ushirikiano na hasa hizi nchi za kusini mwa Afrika. Tutakuja kuzungumzia changamoto na nadhani watazijadili wakuu wa nchi namna ya kuzishughulikia. Tuzungumzie kwanza mambo haya ya azaki zenu hizi asasi zilizokuwa za kiraia hizi.
Za kiserikali.
Wananchi kwa namna gani mmeweza kuwasaidia wakafahamu kuhusiana na mkutano huu mkubwa ambao unatarajiwa kufanyika na hasa leo wiki ya viwanda? Kwa namna gani mmeweza kuwasaidia ili waweze kupata uelewa na kufahamu nini ambacho kinaendelea kuhusiana na mkutano huu mkubwa wa SADC?
Sawa, sisi tumekuwa tukifanya mikutano siku za nyuma, sio kwa mkutano huu, ila mikutano siku za nyuma tukiwa tuna kwanza kuwahamasisha wananchi watambue kwamba kuna mkutano huo, na kutokana na huo mkutano kuna fursa ambazo zitapatikana kutokana na huo mkutano. Lakini pia ni fursa hata baada ya mkutano kwamba sasa maamuzi yatakayochukuliwa na maazimio yatakayopatikana kutokana na huu mkutano basi kupitia vyombo mbalimbali vya ambavyo wanaweza wakapata nafasi ya kushiriki, basi waweze kushiriki kupeleka mawazo yao mbele, lakini pia kuuza bidhaa au kutoa huduma mbalimbali wakati wa mkutano na hata baada ya mkutano.
Ya mkutano.
Pia tumekuwa tukitoa majarida mbalimbali na vipeperushi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu kuhusiana na hii jumuiya ya Afrika jumuiya ya Kusini mwa Afrika na jinsi ambavyo wanaweza wakashiriki katika shughuli mbalimbali za mtangamano wa jumuiya hii.
Unadhani wafanyabiashara pamoja na wadau mbalimbali wa sekta ya utalii wamejiandaa kiasi cha kutosha kunufaika na huu mkutano?
Ya, nafikiri itakuwa hivyo kwa sababu hiyo ni sehemu ya sekta binafsi na sekta binafsi wamekuwa wakifanya maandalizi ya tangu mwezi Machi. Kwa hiyo nina matumaini makubwa sana wenzetu wa TPSF watakuwa wamewaandaa watu wao hasa sekta ya mahoteli na huduma za utalii kama waendeshaji wa tours, kampuni za tours, tour operators na nini, ili waweze kupokea huu ugeni mkubwa. Kwa mfano sisi peke yetu asasi za kiraia tunategemea kupokea wageni wasiopungua 200 kutoka nje ya nchi ya Tanzania.
Nyie asasi
Sisi binafsi peke yetu tutakuwa na mkutano ambao tutaufanya tarehe 13 mpaka tarehe 15. Tutafanyia pale Golden Tulip. Tutakuwa kati ya watu 300 mpaka 350.
Na una lengo hili hili?
Yes.
Na ni katika lengo hili hili la Mkutano wa SADC.
Lengo hili hili. Wa SADC, yes.
Na hasa ni mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mnakutana?
Ndio. Asasi za kiraia kwa ujumla wake, kwa sababu asasi za kiraia zinajumuisha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, vyama vya wafanyakazi, mashirika ya kidini na mashirika mengine ambayo yasiyo ya kiserikali lakini yana mrengo wa media au akademia na masuala mengine ambayo yanaendana na hayo.
Asasi za kiraia. Na nyinyi sasa mnakutana kujadili nini?
Sisi hasa tunataka kupeleka hizo ajenda zetu ambazo tunasema tumeshazichakata kutoka kwa wananchi. Lakini pili tunataka sisi wenyewe pia kutengeneza
mahusiano ama
mahusiano zaidi, ukaribu wa kuwa pamoja zaidi, solidarity. Na pia kuangalia namna ambavyo tutatumia fursa hii sasa hata baada ya mkutano kuendeleza hiyo solidarity yetu.
Sawa sawa. Shughuli kubwa hiyo. Shughuli kubwa. Sasa jumuiya yetu ina mambo mengi.
Ndio.
Lakini hebu tuzungumzie matatizo au changamoto ambazo zipo hivi sasa unadhani wakuu hawa wanaweza wakazijadili katika huu mkutano.
Okay. Kwa hiyo changamoto baadhi nimeshazizungumza, kama ile masuala ya fursa za kupata masoko za wananchi wetu, sio hatusemei wa Tanzania pekee, lakini hata wananchi wengine kutoka nchi zingine waje wakauza bidhaa zao huku na sisi tukauza zaidi. Tunaangalia fursa hizo zipewe nafasi kisera, yani ziwekewe mazingira ya kisera, wananchi wetu wasipate bughudha kufanya biashara, kuuza bidhaa, lakini pia kuuza hata huduma nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi bado ni changamoto. Changamoto nyingine tunayoiona ni kwamba maamuzi yanafanyika katika ngazi ya wakuu wa nchi au baraza la mawaziri, lakini katika ngazi ya nchi husika ambayo ni mwanachama wa SADC yanakuwa hayafanyiwi utekelezaji. Kwa hiyo tunafikiri changamoto hii inaweza ikajibiwa kwa kuwepo na bunge. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa SADC Parliamentary Forum, lakini lile sio, halina mamlaka kisheria. Tunataka tuwe na bunge rasmi kama ilivyo kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna bunge linaitwa EALA, East African Legislative Assembly. Kwa hiyo tunataka katika ngazi ya SADC pia
wawe na bunge,
kuwe na bunge ambalo litaweza
kuwakutanisha,
kutoa suluhisho la kunapokuwa na protokali ambazo zimekubaliwa katika ngazi ya kanda kwa maana ya jumuiya ya SADC, lakini chini huko katika ngazi ya nchi kwa nchi mbalimbali inakuwa halijakamilishwa.
Sawa.
Na hii itasaidia kwa mfano ile changamoto tuliyosema free movement of people, kwamba kwa sasa hivi mfano nchi ambazo zinaruhusiwa kuja hapa ni nchi zote 16 bila ya visa isipokuwa Angola na DRC. Sasa utaona kwamba DRC sisi ni jirani zetu, lakini hawawezi kuingia hapa nchini bila ya visa.
Sasa.
Unaona, kwa hiyo hizi ni baadhi ya changamoto ambazo tunatakiwa tuziangalie na kuzishughulikia, wakuu wa nchi waweze kuzishughulikia.
Nakushukuru sana Bwana Ngunga Tepani, mkurugenzi mkuu wa Tango.
Ndio.
Ni mkurugenzi wa asasi zisizokuwa za kiserikali. Hizi ni asasi za kiraia, na wao watakuwa na mkutano wao mkubwa utawakutanisha wajumbe takriban 200 hapa nchini, na kubwa watakalozungumza ni maoni ya wananchi yale ambayo wameyakusanya na kuona kwa namna gani basi watayawasilisha maoni hayo katika mkutano mkuu wa jumuiya wa nchi za kusini mwa Afrika, yani SADC, mkutano ambao utakutanisha Wakuu wa nchi takriban 16 watajadiliana kuhusiana na mambo hayo, mambo mengi. Na wiki ya viwanda ndio imeanza hii leo. Wiki ya viwanda, maonyesho ya viwanda ndani na nje ya nchi imeanza leo pale katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Mambo mazuri yapo wiki hii sana. Mimi ni Jamal Hashim, napumzika tena na kisha nitarejea tena